Kwani alikuwa anacheza?
Bro, unajua kwenye ligi kuna zile timu ambazo zinashindania ubingwa. Tuko sisi, tuko Alamba Alamba, tuko na watani. Tangu tufanye dirisha dogo lile usajili wetu, hii quality tulikuwa nayo wachezaji wetu, tumecheza na watani watoto tumeona. Tumepata clear goal, tumedhulumiwa. Clear goal. Leo tena Arajiga kwa uso na macho. Kwa macho yangu mimi penalty mbili. Tatu nyima. Najiuliza Arajiga ana dini?
Ana?
Dini yake dini gani huyu?
Yule si Muislamu? Jina linasadiki.
Si juzi tu ametoka kufunga pale, au ndo ukishafunga wewe 30 kisha unatafuta tena dhambi zingine uje utubu. Hatutendei haki.
Hawatendei haki.
Hatutendei haki. Mimi katika waamuzi ambao kwanza sina upepo nao mimi Arajiga siku nyingi tu nishamkataa. Arajiga Sunda Arajiga.
Hauna upepo naye.
Sina upepo naye hata kidogo.
Na sio quality.
Hana uwezo wa kuchezesha mechi zetu za Simba.
Ila alikuwa kwenye FIFA Series huyo.
FIFA na mamchezeshe nani FIFA yule?
Si yule alimechezesha.
Wapi bwana wewe FIFA na FIFA hiyo nani anaijua hiyo FIFA nani anaijua hiyo?
Ana beji ya FIFA pasi.
Tutendee haki bro. Dirisha dogo tumesajili wachezaji wenye quality hali ya juu. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Waenga waamini.
Hivyo wanataka sisi tupate penalti ya aina gani? Hivyo wanataka sisi tupate penalti za aina gani? Mchezaji wetu mpaka atoke damu au mpaka azimie ndio iwe penalti kweli?
Ila tungetengeneza nyingi tungeshinda.
Sasa kama ndio staili ile hadi mchezaji unamtoa kwenye reli ujue. Mchezaji mwenyewe unamtoa kwenye reli, inakuwaje urefu akatoka wapi? Au kakajaga mdudu mbona eleweki? Bro, mimi kwanza napongeza sana wachezaji wangu. Leo Azam ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wao unaweza kusema kama alikuwa anatembea na pini na lababendi.
Na pini?
Na lababendi.
Aje pasi nipe kodi.
Hawajiamini.
Level kati ya mkeka usiseme
Hawajiamini.
Penalty tatu
Tunaona kabisa alikuwa anapeleka pumzi ya moto.
Kakwambia nani? Kakwambia pumzi ya moto inapelekwa vile?
Yaani
Bro, mimi kwanza nawashukuru sana mashabiki wangu wa Simba Sports. Kwa umoja wao, kwa mshikamano wao tulioonyesha leo. Lakini waamuzi staili hii wanatuzofisha.
Hata wenzenu pia walifanyiwa hivyo pale Benjamin Mkapa na mkasema waamuzi wako sahihi basi.
Kama mkeka ukusema.
Nani kasema? Ulikuja kuongea na mie?
Nyie mlisema waamuzi wako.
Ulikuja kuongea na mie? Huyu leo nimemuona mimi live bila chenga. Wana watani tumedhulumiwa goli. Au hamjaona goli? Ile bodi si nini ya masaka zao, si walisema goli la halali?
Walisema goli la
Haya, mbona tujapewa hadi leo hii? Huyu leo penalti mbili za clear. Mimi nachoambia tu wana Simba zangu, dua zetu na mshikamano wetu tuendeleze kama kawaida.
Tutegemee kamati ya masaa 72 kutoa tamko kwa Arajiga kwa kile alichokifanya leo.
Kwanza huyu si ndio tulisikia alifungiwa, katokea wapi leo? Kazukia wapi?
Dakika za mwisho.
Walisema amefungiwa, haya leo katokea wapi? Mimi nachotaka kuambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tunapitia nyakati ngumu sana. Tunapitia nyakati ngumu sana. Tuendeleze umoja wetu na mshikamano wetu. Timu tunaye, kocha tunaye, technical bench tunalo, uwezo wa wachezaji tunauona.
Zimebakia tatu sasa. Zimeongezeka sasa.
Ligi si bado marathoni. Tupo hapa. Tupo hapa. Lolote linawezekana chini ya jua. Yeah.
Mashabiki wa Simba Sport Club wanamnyoshia kidole goalkeeper, wanasema kwa Jibril Kasila kama tumepigwa hivi.
Tumefungwa ngapi leo?
Wanasema
Tumefungwa ngapi?
Hamjafungwa, ila makosa yalikuwa mengi.
Sasa Kaokoa ngapi? Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ubaya kufungwa, hatujafungwa.
Ila quality yake ni kubwa.
Ni mchezaji wa level hizi za kisasa hivi. Bro, Simba hii weka mbali na familia yako. Mimi nawapongeza tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports waliotoka Mwanza leo, kakaangu Deus Kasile na wenzake wote walikuwepo leo. Nimefarijika, nimefurahi sana. Joseph Riabita walikuwepo leo katika kuisupport timu yetu. Azam pamoja na kiingilio kikubwa. Wameweka kiingilio cha 15,000, walijua kama mzee wa pasi milioni hawezi kuja. Mimi nasafiri mikoani kwa hela yangu nashindwa kuingia hapo kwa 15,000. Tunajua kile kiingilio kilikuwa cha 3,000 tatu, piga hesabu 15 gawa kwa tatu ngapi? Zingine tumewaingizia wale mashabiki wao ambao walikuja na jezi, yaani ukija na jezi umeingia va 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 ba.
Ndio maana leo Kumbe mliwasaidia.
Napongeza Azamu, mwamuzi Rose Muhando kafanya yake.
Kwenye alama 6 michezo miwili umeondoka na alama 1 kwa Azam FC. Ni wazi umefeli kwa Azam FC pasi milioni msimu huu.
Mimi nimefelishwa na mwamuzi. Kikosi changu mimi tangu kisha dirisha dogo.
Mwamuzi alikufelisha.
Ili dirisha dogo Dirisha dogo tangu nimefanya quality ya wachezaji wangu sijapoteza. Dirisha dogo mimi sijapoteza tangu dirisha dogo. Kila anayekuja nimeanza na watani wenyewe mmeona. Wamekuja hao lambalamba. Haya aliyotokea ametokea. Wale wote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Aliyokula amekula.
Aliyokula
amekula.